Mzigo uliishia pale ambapo kaka Jambazi alikuwa akimwonyesha Ini video. Ini anasema, huyo sio mimi, wameniedit tu. Eti Boma, si sio mimi eh? Si sijafanya chochote. Kaka Jambazi anashangaa, lakini pia Stefano naye anashangaa. Boma hajibu chochote. Yeye akabaki tu kushangaa, akawa anacheka, akaanza kusimulia, akasema, sikiliza. Ile siku mimi ndio nilimpelekea mume wako video. Nilimpelekea ile video, akawa anashtuka, anajiuliza imekuwaje mwanamke kama huyu mimi ninampenda kwa dhati, alafu anaenda kunichiti na mtu mwingine kama yule. Mimi nikamwambia sikiliza, niko hapa, nitakusaidia kwa kila kitu. Nitakuondolea hayo maumivu ya mtu ambaye amekusaliti. Niko hapa, niamini. Baada ya kumwambia hivyo, ni kama mume wako akatulia. Kwa hivyo mimi nikamwahidi kuwa nitakuwa mbadala wako. Sasa Ina anashangaa, anashtuka, anasema, Boma, rafiki yangu ambaye nilikuamini, unanifanyia hivyo? Kaka Jambazi akakoki bastora, akamwambia, sema yote. Hapo hujamaliza, sema yote kabisa. Bidada anasema, sio hivyo tu. Mimi nimewahi kufanya hata mapenzi na mume wako. Mshikaji anamwangalia Boma. Lakini bidada akasimulia, akasema, siku hiyo niliingia chumbani kwako, nilikuwa nimevalia kikaptula tu kidogo hivi, kumkuta mume wako alikuwa na hamu sana. Mimi nikafika pale, nikajilaza kitandani, nikawa namshikashika, nikajibebisha kwake. Yeye naye akalegea, ikabidi anipokee tu, hakukuwa na namna. Kwa hivyo baada ya kumshika kwa muda kidogo, yeye mwenyewe ikabidi achangamke. Ina anasema, Boma, ni wewe? Kaka Jambazi anasema, yes, story tamu hii. Sasa acha mimi niwaache mpige story. Kaka Jambazi akachukua funguo na kisha kama kusepa. Akamwambia, sikiliza, mimi ninawaangalia. Ongeeni myamalize. Ina anamwangalia kaka Jambazi, kisha akawaangalia hawa wawili. Akamwambia, kwa hivyo ndivyo ambavyo mliamua kufanya, si ndio? Boma anacheka, anasema, sikiliza, haya yote umesababisha wewe. Mimi nilikuwa niko na maisha yangu, ukaanza kunisimulia jinsi ambavyo mume wako anakupenda. Siku ile mimi nimekuja kwako ukaniletea kinywaji. Baada ya kuniletea kinywaji, badala tupige story nyingine, wewe ukaanza kunisimulia mume wako anakupenda, amekununulia kiwanja, sijui yeye anakuthamini. Mimi vile niliumia. Ile siku napo mimi nimekuja kwenu, ukaanza kumlalia mume wako, unajibebisha tu, mnacheka. Mimi sina mtu, niko peke yangu. Kitu ambacho nilikuwa ninafanya nyewe mnalishana, mimi nakula karanga peke yangu. Ulitaka nifanye nini? Basi bana, siku ile mimi tena nilienda na plan B. Nikafikiria nini cha kufanya. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaamua kufanya hivyo. Sasa hapa bidada akasema, ulitaka mimi nifanye nini baada ya hayo yote? Unanionyeshea tu jinsi gani unapendwa na mume wako. Mshikaji anasema, nyamaza, nitolee upumbavu hapo. Bidada anasema, acha kujifanya unipende, unanipenda. Mshikaji anasema, nitakung'ata, mpumbavu kabisa wewe. Basi kabidi Boma kwanza chini na tomato hapa. Mshikaji anasema, sikiliza hii ni kipenzi, mimi ninakupenda. Boma anasema, mwongo, hakupendi. Mshikaji anasema, nyamaza. Bidada akanyamaza. Mshikaji akasema, wewe ndio maana ulinitongoza, si ndio? Hilo ndio lengo lako, si ndio eh? Mshikaji anaanza kukumbuka, lakini hapa anayekumbuka zaidi ni mke wake. Hapa anamzungumzia Ini. Ini anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anapendana na mume wake, wanacheza michezo, wanafundishana namna ya kucheza, wanavutana mpaka zero distance. Mshikaji anamfundisha namna ya kuzunguka, lakini pia namna ya kuanguka na kudakwa. Yaani maisha yalikuwa ni mazuri mlo wa bin sawia kabla ya huyu kidudu mtu ama nyoka mtu hajaingilia penzi la wawili hawa. Mshikaji alikuwa anapendana sana na mke wake. Bidada anakumbuka mpaka machozi anamlengalenga. Lakini mshikaji anasema, sikiliza, ninakupenda. Bidada anasema, unipendi, tayari penzi limekufa baba, penzi limekufa. Mshikaji anasema bado. Bidada tu anawacheka hapa. Bidada akawa anawaza na kuwazua. Wote wamekosa majibu. Lakini upande wa pili kaka Jambazi anamaliza kuongea simu. Baada ya kumaliza kuongea na simu, anasema okay sawa, ni maelekezo anapewa. Kisha anaamua kurudi upande wa pili. Bado wanazozana tu. Lakini bidada anacheka, yani maumivu yao furaha yake. Basi bana, kaka Jambazi akafika hapa. Akamwambia, sasa nyie mmeongea, hakuna story nzuri, yani hakuna kabisa ambacho cha maana mmekiongea hapa. Sasa sikiliza. Vipi, mmemaliza ama bado hamjamaliza? Lakini Stefan anasema, sisi hatujamaliza. Wewe tuambie nani amekutuma tu, sisi tumalizie hapo. Kama ni kutua tuweni tu. Bidada anasema mimi sijamaliza, kuna kitu kingine. Kaka Jambazi anasema kipi hicho? Sema, Bidada akasimulia, anasema siku moja nilikuwa nikijifanyia makeup.
Mara simu ikawa inaita. Nikaiangalia nikakuta ni Ini. Ini kitu alichokuwa ananiambia, aliniambia kuwa yeye ni mjamzito. Taarifa zile zilinishtua, nilikuwa sipendi kabisa kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ninamhitaji Stefano. Kwa hivyo nikajifanya tu na furaha, ila baada ya kukata simu tu tayari nilikuwa na plan B. Nikafikiria. Siku hiyo Ini alikuwa kwenye kikao, akaniambia nikapike. Nikaenda nikampikia, lakini nikaweka dawa ambayo ingeondoa ule ujauzito. Kwa hivyo baada ya kukoroga vizuri tu, nikachukua mfuniko, nikaifunika ile dawa ambayo ilikuwa imechanganywa na chakula, nikanawa vizuri tu. Nilijua kila kitu nimemaliza. Kwa siku chache baadaye, Ini alikuja akaniambia kuwa ule ujauzito umetoka. Na mimi nikabidi nianze kumbembeleza kinafiki. Kwa hivyo nikambembeleza, lakini moyoni nilikuwa nacheka, lakini hata usoni nilikuwa naonyesha tabasamu. Ni hivyo tu. Hapa Ini akataka kupagawa, lakini kaka Jambazi akasema, tulia, nitakusambaratisha ubongo, sitaki mniletee fujo zenu hapa. Stefano anasema, wewe ni shetani. Yaani wote wanamshambulia hapa Boma, wanasema wewe ni shetani, wewe ni ibilisi. Hata kaka Jambazi anaona kabisa yeye ni jambazi, lakini kwa Boma yeye akasome. Basi bana, Stephen au Stefano akasema, mimi naomba mnisamehe mimi. Mimi ndo mwenye makosa. Sikufanya uchunguzi mke wangu. Mimi nakupenda, naomba unisamehe, nisamehe mimi. Kaka Jambazi anasema okay. Ninawashukuru wote watatu, mmenipa story nzuri, nimefurahi. Yaani story inavutia kweli kweli kusikiliza, lakini inariza. Sasa mimi nitawaachia, nitaanza kukuachia wewe Boma na uondoke uende mbali ambapo hawa wawili hawatakuja kukuona tena. Maana wakikuona watakukatakata vipande wa kule nyama. Baada ya kumfungulia tu, Boma alifungua geti kama kichaa au mwenda wazimu, akataka kupitiliza mpaka kwenye gari lake. Akarudi nyuma, akafika akafungua gari, akawasha gari, ikabidi ateleze. Maana hapa najua akikamatwa na Ini, hehe, kitawaka. Lakini upande wa pili hapa kaka Jambazi anamwambia, sikiliza, mimi hapa ninawaachia wote huru, mimi sina ugomvi na nyie. Sasa Stefano anasema, kiukweli wewe ni mtu mwema, ungetufanyia chochote tu ambacho ungetaka, lakini tunashukuru. Kaka Jambazi anasema, okay, sawa, msio na wasiwasi. Kisha akajichenga. Mshikaji anataka kupeleka mpaka mkono kumshika tu Ini, Ini anamsukuma, hataki kabisa. Wote ikabidi waanze kujikongoja ili wakae kwenye kochi. Basi bana, nyakati za usiku ilibidi sasa walale pamoja, hakuna namna, kitanda ni kimoja. Lakini Ini hataki kabisa hata kumsikia nani? Stefano. Stefano akawa anawaza, anamwongelesha Ini haongei, akamshika Ini akamsukuma mkono. Basi bana, kesho yake asubuhi Ini aliamka kama vile ameisha kabisa. Mshikaji akawa anamtengenezea kiti akae hapa. Yaani sasa hivi ndo anajifanya na mapenzi ya dhati kuliko kawaida. Basi bana, bidada akakaa hapo, mwamba naye ikabidi akae. Wakaanza kuongea. Ini akasema, sikiliza, nimefikiria na nimeamua nikusamehe. Nimesahau yaliyopita. Mshikaji hajaamini, akamtazama Ini, akamshika mkono, akamwambia asante sana. Ninakuahidi hakika sitokuumiza tena. Niamini, nakupenda. Basi bana, bidada naye akasema ninakupenda pia. Ikabidi wakumbatiane hapa. Basi wawili hawa wakaishi tena kwa furaha. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu safi kabisa. Na hapa tumejifunza mengi sana. Unapokuwa na furaha kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, hakikisha humuonyeshi rafiki yako mpaka yale ya ndani kabisa, kwa sababu wanaonaga wivu sana. Na hapo ndipo ambapo mimi ninatia tamati katika simulizi yetu hii safi kabisa. Hii ni Simulizi Forum TV na mimi ni Mtu Poa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma.